Taarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa hapa ni kidonda ndugu. Hakuna hata chama kimoja kilichonusurika na hili. Hakuna. Si marushwa yale. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasavu watu wako? Unakwenda kuitoa kipindi kile. Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi. Ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya. Wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam. Piga zake safari mpaka Chalinze. Mabasi ya wajumbe wanakuja stop. Kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifuateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Na hakuna chama ambacho hakifanyi. Mfano nilioutoa huu ni chama kingine, sio cha kwangu, chingine. Chingine. Kwa hiyo hapa nadhani ni tabia. Ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha. Kuibadilisha kabisa. Jamani, mnakwenda kupanga safu. Panga safu itakayovusha chama, sio wewe. Hata ikikuvusha wewe, lakini ujue hiyo safu itakuja kuvusha chama. Leo hii tunashuhudia kwenye vyama vyetu humo, kuna watu hata kusema hawawezi. Kutetea hoja ya chama chake hawezi. Na kwa sababu alipowekwa, kawekwa kusindikiza mtu, kawekwa awe conduit, mtu apite njia yake hiyo afike, yeye tena huku kaweza kazi, hakuweza, shauri yake. Nilifanya interview moja na viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za chini tu. Nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake. Kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta. Tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza konduti zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna rushwa, iko kote kote kote. Tuna improve ripoti za kidunia, ripoti za mashirika ya kidunia yanaiweka Tanzania kwenye hali nzuri, lakini bado ndogo ndogo hizi za ndani ya vyama vyetu zipo, ndogo ndogo kwenye maeneo maeneo zipo. Kwa hiyo lazima tuliavalie njuga swala la rushwa. Tuanze sisi wenyewe, wapiga kelele wa rushwa wanasiasa, tujirekebishe sisi. Niliwaambia TAKUKURU juzi, kabla hamjaenda kuangalia wenzenu kwa rushwa, hebu jitizameni ndani kwenu, wote mko salama? Wote mko hivyo mnavyotakiwa kuwa? Na sisi wanasiasa tujitazame kabla hatujalaumu wengine kwa rushwa, sisi wenyewe tuko salama? Tuko vile tunavyotakiwa kuwa? Kwenye swala la rushwa ni kubwa na itabidi tulifanyie kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya rushwa ndio maadili yanapungua. Maadili yanapungua, watu wanakosa maadili kwa sababu ya rushwa, kwa sababu za aina yote. Ukiwa na mtu anayejijua, mwanamke, mimi nimekaa hapa, lakini kabla kukaa hapa au ndio hiyo kuwekwa hapa, nilifanya jambo kadhaa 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 na fulani na fulani, ndio nikaweza kukaa hapa. Atakuwa na kiburi, atakuwa mjeuri, atakuwa hamsikilizi mtu, akijua ana nundu ya kuegemea, akijua alifikaje pale. Lakini aliyefika mwenyewe kwa juhudi zake atasimama kwa miguu yake, atafanya kazi yake na hakuna atakayemwimbisha. Kwa hiyo niwaombe sana, hili la rushwa, hebu tujitizameni vizuri sote.